Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Asante sana kwako wewe ambaye umesubscribe yetu, lakini pia umebonyeza alama ya kengele, umelike na kucomment pia video zetu zote ambazo sisi tunakuwa tunakuletea hapa. Lakini pia kama hujasubscribe, nikukaribishe tu tena kusubscribe YouTube channel yetu, basi tuendelee kuwa pamoja katika mazuri ambayo tunakuwa tunakuletea hapa hapa. Yes, ni Vodacom Premier League 2019 2020, lakini ni matokeo ya Alliance nyumbani ikimkaribisha Yanga ya jijini Dar es Salaam. Ndiyo, ni moja kati ya mechi kali kabisa ambazo zilikuwa zinafanyika leo na matokeo ni kama ifuatavyo. Alliance ikiwa nyumbani baada ya kupoteza kwa kufungwa magoli 5 na Azam, leo tena imeweza kupoteza pointi tatu za muhimu kwa kuweza kufungwa 2-1 na mchezo ulikuwa ni Alliance FC na Young Sports Club. Lakini katika kipindi cha kwanza mpira ulikuwaje? Basi Alliance ilitanguliwa kwa goli moja ambalo lilifungwa dakika ya 25 na Patrick Sibomana. Patrick Sibomana ndiye alitanguliza Yanga katika kwanza, dakika 45 zikakamilika kwa 1-0. Lakini kipindi cha pili Juma Nyangi dakika ya 55 akaweka uwanja levo kwa kuifungia Alliance goli moja katika upande ule walipokuwa wamehamia na ubao kusomeka 1-1. Lakini dakika sasa ya 72 David Molinga mwenyewe Falcao anamuita akaweka uwanja leo. Yes, na ubao kuweza kusomeka vizuri kabisa kwa magoli 2-1. Patrick Sibomana dakika 25, Molinga dakika ya 55. Shughuli ikawa imekuwa kwa Alliance kwa kuweza kubakia na goli moja na hawakuweza kuwa na magoli mawili. Kwa hiyo pointi tatu muhimu zimeenda kwa Yanga na imeonekana mfululizo mzuri wa mabao as Boniface Mkwasa Master Siraji Athmani pia kutoka Alliance namba 9 bora wa mwezi.
Kabisa, na hiyo ni tuzo ya mwezi ambayo inatolewa na klabu ya Alliance na anakabidhiwa Siraji Juma. Kama utakumbuka vizuri pia kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambao goalkeeper alipata kadi nyekundu, yeye alilazimika kwenda kumaliza akiwa kama mlinda mlango.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment pia katika video zetu.
Kwa hiyo ni tuzo ambayo imeanzishwa kwa ajili pia ya kutengeneza mazingira bora zaidi ya mchezaji kufanya vizuri, kuongeza hamasa kwa wachezaji, umoja, mshikamano pia ni sehemu ya hicho ambacho wanakifanya.